Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wapendwa, tunawakaribisha kutafakari neno la Bwana siku ya leo, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2021. Somo la kwanza la siku ya leo imetoka kwa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ya 4 haya ya 7 mpaka hadi ya 15. Injili ya leo imetoka kwa Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 5 haya ya 27 hadi 32. Tutasikiliza Injili ya leo. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, usizini, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Hilo ndilo neno la Bwana. Wakristo wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe wa leo unatufundisha, Yesu anatufundisha, anatuita kutoka maisha ya dhambi na kufanya toba. Na Yesu leo ana njia tatu anatufundisha. Hizo njia tatu wana binadamu wanaweza kuzini. Ya kwanza, tunazini kuhusu kwa mawazo, tunazini kuhusu matendo yetu, tunazini kuhusu mahusiano wetu. Yesu anatuambia hajakataa Jesus did not disagree with Laws of the Pharisees, but clarified them as he taught that murder was sin and unworthy judgment, and anger is also sinful and unworthy as judgment. Leo tunafundishwa Yesu na anataka tuwe watakatifu. Today we see that not only the adultery is wrong, but also lust is wrong as well. Kuzini ni kubaya. As anger is the mother of murder, lust is the mother of adultery. It is not just action that is sinful, but we can sin with our thoughts. Adultery is rooted in much more than just a physical action or a physical act, and so is every sin in our life. Tunaweza kumkosea Mungu kwa mara nyingi na tunaweza kufanya vitendo vibaya kwa wenzetu kwa kutafakari kwetu. We must be careful about what we look at and what we think about. Vitu tunatazama tunapaswa kuwa watu waangalifu kwa hivyo vitu vyote tunaona na tunasikia. Lust will destroy us. Kuzini kunaweza kutusababisha maisha yetu, as well as other sinful thoughts, as those sins will lead us to even greater sins. Tukianza kutafakari vibaya kuhusu kuzini, tunapata zaidi, tunakosea Mungu. We must know that holiness and being like Jesus involves much more than us just following a list of rules, and we should guard against temptation to sin, which is very rampant in our society, particularly in the area of lust. You have heard that it was said, "Do not commit adultery." Usizini. We sin with our actions. If your right hand causes you to sin, remove it out and throw it away. Jesus tells us, whatever way you are sinning in your action, you should take extreme measure to rid yourself of the sins. Maybe you need to avoid alcohol. You need to leave beverages that are not necessary in your life. We must realize that we must sacrifice that which is temporary in order to gain that which is eternal. We must turn away from our sins and turn to God. We sin in our relationship. It was also said, however does divorces his wife must give her a written notice of divorce. But I tell you, everyone who divorces his wife, except in the case of sexual immorality, causes her to commit adultery.
Jesus is saying that adultery is sinful, lust is sinful, and divorce is sinful. Jesus says we must take the marriage covenant seriously and we must take all sins seriously. Our sins can destroy our relationship in our workplace, in our friendships, in our neighborhood, in our schools, in our families, in our governments, in our churches, among different races, among different nations, among different socio-economic groups. In all of our relationship, we must flee sin and pursue holiness. Jesus calls us to holiness in all what is he teaching us in this gospel. We must be perfect as our Heavenly Father is perfect. We must always struggle. We must always yearn to be holy. Kuwa watakatifu. Tunapaswa kuwa kila saa, kila muda tunatafuta ule utakatifu wa Mungu ametufundisha, sio kuzini kama wale walikuwa wanatadhamani. Mungu atubariki, atupatie neema. Tuombe Mungu atupatie neema leo tuweze kupata ule utakatifu anatufundisha leo. Tuombe Mungu azidi kutupatia neema tuweze kumtafuta kwa neema zake na kuishi pamoja, tuwe na utakatifu ule tunaweza kuishi naye milele. Tumsifu Yesu Kristo.